Isipokuwa tunachoweza kusema Simba imecheleweshwa kwa kipindi kirefu, litakuwa imeisha kuwa ubingwa wa Afrika. Hilo naweza nikasema.
Sasa mkisikiliza kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba anatamani na anaomba Simba Sports walete kikombe na anaamini kama uongozi wake wanaweza kaja na kitu cha kunani iwe cha Champions League au kimataifa.
Mimi sitaki kujadili maoni ya Mheshimiwa Rais, isipokuwa tunachoweza kusema Simba imecheleweshwa kwa kipindi kirefu, litakuwa imeisha kuwa ubingwa wa Afrika. Hilo naweza nikasema.
Na sasa kwa hii kauli na hichi kipindi kilichobaki cha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa muda wake ambao yuko madarakani na kauli yake vinaweza vikaendana na uhalisia wa Simba Sport.
Labda tujiridhishe. Mama sasa hivi tangu uchaguzi umemalizika ni Oktoba 29. Kwa hiyo si ndio almost bado miaka 5 yote.
Si mwaka jana tu. Bado miaka mitano.
Ai, ni muda mrefu sana.
Mpaka 2030.
Inawezekana sana. Sana inawezekana. Isipokuwa je, hayo mambo ya klabu ndani ya klabu yenyewe ya Simba, hilo linawezekana? Ni mambo ya kuna maswali ya kujiuliza.
Ndio tunajiuliza sasa sisi kwenye Sports Center. Wewe unaona haiwezekani?
Mimi sio mimi.
Asi ndio tunajadili. Kwa mfano mimi ukiniambia kwa miaka 5 kuwini kikombe cha Afrika wanaweza, na sio Simba tu, hata Yanga Afrika wanaweza.
Tujadili wote. Ya, mimi naona ni muda mwingi, inawezekana. Ya, hiyo. Of course hata mimi nimesema wanaweza.
Lakini
Lakini sasa uwezekano na timu iliyoko kule, nimekwambia klabu haiwezi kuwa mpira unaochezwa na wachezaji na benchi la ufundi, ni zaidi ya hapo.
Ni zaidi ya hapo.
Tumekwenda mara 8 sijui mara 7.
Robo finali.
Kwa nini tusifike kwenye fainali?
Kwenye hizo robo
Na fainali tumekwenda mara ngapi?
mara moja.
Mara 2.
Na kipindi cha hiyo miaka kadhaa ya
Ai, kwa hii miaka 8 tumekwenda fainali mara moja.
robo 8 finali moja.
Fainali moja. Sasa fanya ratio. Ndio tunarudi pale pale kwamba Watanzania hatutaki kukaa chini tukaambizana ukweli na tukatafuta watu sahihi wanaoweza kutufikisha kule kwenye nchi ya ahadi, kwenye asali na maziwa.
Yaani misimu 9.
Rais ana haki ya kutamani kwa sababu nchi ni ya kwake.
Sawa. Sasa hao watu kukaa na kujadili na kutamani ni watu gani na wakae wapi, lini, saa ngapi?
Ni Watanzania, ni Watanzania. Kuna culture ambayo lazima tuiondoe, tuiache. Kuna culture, yani mazoea, lazima tuyaache.
Hao watu kukaa ni watu gani?
Ni Watanzania wenyewe
Wote.
wote ambao wako kwenye nafasi za majukumu. Si ndio maana yake Tanzania hakuna mtu anaongoza mpira ametoka Kenya, ila mchezaji anaweza kutoka nje ya nchi.
Kwa mfano tamko la msemaji mkuu wa serikali maana ni agizo la rais, si ndio?
Ndio.
Ni kama hapo rais kaagiza, si ndio maana yake?
Yeah.
Yaani hapo rais kaagiza. Neno la rais ni agizo. Maana yake ni kama kawaagiza Simba Sports kwa kipindi chake cha miaka 5 iliyobakia wabebe kikombe cha Afrika, si ndio? Maana yake kawaagiza. Sasa inabidi Simba Sports na Yanga Afrika wenyewe, najua ataenda kwa Yanga Afrika sababu Yanga walikuwa wako Ruangwa, si ndio? Watarudi, atawakabidhi na yao zawadi yao, si ndio?
Ndio maana yake.
Na yeye atawapa maagizo hayo hayo, pengine hatujui, lakini kwenye uhalisia agizo lake tayari ni sheria, si ndio? Wanapaswa Simba katekeleza. Sasa je, Simba Sports, Young Africa na timu nyingine ambazo zipo ligi kuu linapaswa kuchukulia kama chachu ya kufanyia kazi ili jambo lilofanye vizuri, si ndio maana yake? Au watu hao ndo hakuna kukaa na kujadili?
Nakwambia hivi, moja ya vitu vya maana sana katika nchi yoyote, na sio nchi, jamii, hata familia, ni kitu kinaitwa culture, utamaduni. Umenielewa vizuri? Ni kitu kinaitwa utamaduni.
Utamaduni.
Ndani ya miaka 9 tumeshindwa kuleta kikombe. Probability, unacheza na probability kwa mfano. So umesema misimu 9 Simba imekwenda robo.
Yaani si ndio robo 8 na finali moja.
Yani kitu cha msingi tuseme kwenda makundi mara 9. Sababu makundi si ndio unakwenda robo? Kuna timu zinakaa hata miaka haziingii makundi.
Kabisa.
Ili uende robo na kuendelea, lazima ufike kwenye hatua ya nini?
Makundi.
Ya makundi. Hapo ndio main factor iko hapo.
Kuna timu moja inaitwa Mwakakundi hapa. Yaani ilikuwa inaishia makundi.
Sasa kama tumekwenda makundi mara 9, tumeshindwa kwenda nusu finali.
na fainali. Sasa probability ikoje kwenye miaka 5?
Sasa unaweza
Angoe, tunakwenda hatupingani. Tunamsapoti Mama Samia, lakini tunakwenda vile vile na uhalisia
kwamba kwa miaka 9 tumeshindwa.
Tumeshindwa.
Hii miaka kadhaa hapa inayokuja tunaweza tukafanikiwa.
5. Ehe, lazima tujihoji na kwa aina ya watu wa aina gani, viongozi gani, wachezaji gani, na maandalizi gani, uchumi gani.
Sasa mimi niulize swali na ambalo mimi nahitaji pia majibu kutoka kwa KADUGUDA.
Yeah.
Nataka unisaidie. Simba Yanga, Yanga Simba, Simba Azam, Azam Singida, Singida Yanga. Hizi timu hizi ambazo tunaona zinafanya vizuri kwa msimu huu, ambao pia zimecheza sana jana mechi zote. Zifanye nini ziweze kuwini kikombe cha Afrika?
Nimeshakwambia Peter, labda tunarudi
Zifanye nini? Ndio swali langu liko hapo.
Ndio nasema hivi.
Yaani nataka uniambie wafanye nini ili wawini?
Lazima tubadilishe culture ndani ya hizi klabu na culture katika nchi.
Si ndio maana kuna transformation Simba amefanya?
Sasa transformation imekwisha miaka mingapi?
Bado. Bado haijamaliza.
Na ni nini kinazuia?
Si ndio maana nani imetoa msajili wa chama.
Ndio ni sasa mpaka serikali walazimishe. Nyinyi wenyewe binadamu mna akili. Yaani wewe kufuata sheria za barabarani mpaka wepo traffic. Na wewe una leseni, ni driver. Yaani wewe akili yako haioni kama wewe unastahili kufuata sheria za barabarani mpaka muone traffic.
Changamoto. Hiyo ni shida.
Ni shida. Au mtu unawajibika kufuata sheria za nchi. Na ukimwona askari, yani mpaka awepo askari,
Wewe mwenyewe unapaswa kufuata.
Unapaswa kufuata.
Wewe mwenyewe. Lakini kuna hatua wamefanya Simba kupitia.
Ipo, hakuna mtu anayekataa. Sasa huko kwa kumalizia ndio tunasema tunahitaji tushirikishe watu. Kila siku nasema tunahitaji tushirikishe watu.
Sawa.
Kama Peter ni mzuri kwenye kuvaa miwani, mimi hainipendezi. Tukubali Peter inampendeza.
Sasa mbona mifano yako ni migumu na
Sasa wewe usivae tu miwani alafu unakuwa kama bundi. Ukubali.
Sawa, hiyo ni taarifa kutoka kwa Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, akiweza kuwapa taarifa Simba Sports na matamanio ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapo alikuwa anakabidhiwa milioni 5. Sasa hiyo wataigawaje? Mbona ni ndogo sana?
Hapana, si kwa mujibu wa magoli waliopata bwana.
Sasa
Mama katimiza wajibu wake, na hiyo milioni 5 sio lazima wagawie watu pesa. Inaweza ikafanya kitu ambacho kitaleta mafanikio kwenye timu, kitaongeza chachu kwenye timu.
Kwa mfano
Kununua labda gloves za nini?
Za wacheza mpira.
Za wacheza mpira au viatu. Viatu unaweza kupata pea kama 20.
Milioni 5 unanunua viatu vya watu wangapi KADUGUDA milioni 5?
Kwani Adidas moja, Adidas
Kiatu cha mpira tu 700,000, 700,000, 550,000 kiatu.
Kiatu kimoja.
Vinafika mpaka huko.
Sasa sisi tunanunua kweli viatu vya 700,000?
Sasa unataka ununue viatu vya kawaida vya 120,000?
Anasema sisi hapa Tanzania hawa Yanga na Simba nanunua kiatu cha 700,000.
Hawafikii huko. Sio wote wananunua hivyo. Sio wote.
Sasa viko kwa mfano viatu vya 250,000. Kwa milioni 1 una viatu pea ngapi? 4. Kwa mara 5 pea 20 ni ndogo.
Kwa hiyo unaweza labda kama mchezaji alifanya vizuri unamzawadia kama zawadi eti.
Haiwezekani kikakosekana kitu cha kunani. Au mka wakati mnasafiri watu wakapata posho, ni lazima itakuwa na kazi. Ni jambo jema mama amefanya.
Kwamba hata laki laki watu wapate.
Jambo jema sana mama anafanya. Mimi kwa umri wangu sijaona rais aliyoingia kwenye mpira.
Safi sana. Na kipindi chako pia hizi hazikuwepo.
Hazikuwepo. Nakumbuka siku moja Mama Samia alisema anazindua kitabu cha Ali Hassan Mwinyi, rais wetu, Mungu amrehemu, huko aliko. Atakuja mechi ya ilicho kutoka saa 11 ije saa 1.
Hiyo wakati kiongozi wewe, mwenyekiti wa Simba.
Mimi nikiwa mwenyekiti pale. Aha. Yanga wakasema sisi hatuchezi, tunafuata muda wa bodi ya ligi saa 11. Mimi nikaletewa taarifa kama mwenyekiti, nikaulizwa, nikasema wakija saa 8 ya usiku mimi nitalipeleka timu, saa 1 asubuhi, vyote mimi niko tayari.
Na hiyo imezua mjadala hivi karibuni KADUGUDA. Hiyo imezua mjadala baada ya kuonekana Simba, unajua Simba waliandika barua bodi ya ligi. Waliandika barua bodi ya ligi kutaka ufafanuzi kwa nini mechi imepelekwa Imepelekwa Zanzibar. Na shida sio kupelekwa mechi Zanzibar. Shida ni kwa nini afisa habari wa Yanga awe wa kwanza kutoa taarifa kabla ya bodi.
Yeah.
Walipeleka hiyo ripoti.
It's not proper.
Waliandika hiyo barua, wanataka ufafanuzi.
Na ndio maana Peter nakwambia kuna vitu sisi tunavidharau, lakini ni vitu vya msingi sana. Umenielewa vizuri? Wakati inatokea ile, ilitakiwa bodi iongee kabla ya, ndio utaratibu Ya Yanga ya.
ya Yanga.
Ni utaratibu mzuri.
Lakini kwenye mechi tu ile ya Yanga na Jessica Bili ndo alizungumza afisa habari kwenye mechi ile tu. Baada ya mechi tu kumalizika pale, na unajua na waandishi wa habari alivyozungumza na akapiga na hiyo issue kwamba bana hawa si wanatucheka. Wanatucheka sisi tumeshindwa kufuzu kwenda robo finali. Hawa watakuja Zanzibar na mechi ya dabi inapigwa hapa hapa. Yaani ni titi for tati tu, ni kama ilikuwa haijapangwa.
Sasa ile ni nini? Simba hawakuwa na taarifa.
Yes.
Ilitakiwa Simba nao wawe na taarifa, wasingeandika barua. Yaani taarifa ilipokwenda Yanga ilitakiwa iende na kwa mpinzani wake, kwa sababu hakuna dabi kwa Yanga peke yake, si ndio?
ambaye ni
Dabi lazima ishirikishe Yanga na Simba.
Lakini kikanuni wanasema siku 21.
Siku
21 ndio inabidi uweke taratibu za kubadilisha uwanja. Alafu then siku 7 kabla ya mchezo ndio unaweza ukatoa ripoti au ukatoa ufafanuzi wa mabadiliko ya uwanja ili mpinzani wako naye ajiandae kwa ajili ya mechi hiyo. Maana ukiangalia kwenye ripoti na kwa mujibu wa afisa habari wa bodi ya ligi Boimanda alisema kwamba Yanga walishaandika taratibu hizo mapema. Lakini pia anasema tarehe 1 Benjamin Mkapa kuna mashindano yatakuwepo hapa ya Korani.
Sasa kitu kimoja ambacho binadamu anashauriwa, angalia jiwe la kawaida na lastiki. Lastiki nikisema ni sawa au mpira wa manati.
Ule mpira wa kuvutika.
Yani Lastiki yani mpira wa ule kama unatengenezea manati, si unavuta manati?
hata lastiki pia ni kitu kizuri. Ndio.
Unavutika. Sasa akili ya binadamu inatakiwa iwe kama vile.